Dozen Selection.
Hello, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Dozen Selection na D Sports. Naitwa Witness Flavian, malkia wa soka. Nipo na Alois Michael na siku ya leo nataka kuambia kwamba pengine ama huenda lile ambalo lilimpata Mason Greenwood wa Manchester United huenda likampata Antony Mateus dos Santos, mwamba wa Kibrazili ambaye anahukumiwa ama anatuhumiwa kuwa na kesi ya unyanyasaji wa kijinsia.
Mm.
Matukio kama haya yamekuwa ni endelevu hasa kwa klabu ya Manchester United. Ni jana tu tumepata taarifa kwamba Antony amehusishwa ama amehukumiwa kwa matukio ya unyanyasaji ambapo alikuwa mpenzi wake wa zamani Gabriela.
Mm.
Inasemekana kwamba Antony alimpiga sehemu za kichwa, lakini pia Gabriela analalamika kwamba Antony alimpiga sehemu ya kifua, hali ambayo ilipelekea kufanyiwa upasuaji.
Mm. Fanyiwa upasuaji.
Tukio kama hilo limefanya chama cha soka Brazil kumtoa Antony katika kikosi cha timu ya taifa ambapo tayari alikuwa ameshaitwa.
Mm.
Hii inajenga picha gani, lakini pia inawaharibia career yao kiasi gani?
Kwanza kwangu mimi ni picha mbaya sana kwa mchezaji wa soka kufanya vitu kama hivyo, na ni event nyingi ambazo zimeshawahi kutokea. Mfano kuna mtu kama Kurt Zouma ambaye ni beki wa West Ham. Ilitokea tukio hilo la kupiga paka, lakini
Yule si mnyama, ya. Yule sio binadamu.
ni mifano.
Yeah.
Yaani hapa nakuja kwenye mfano dhahiri kutokana na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa wenzetu.
Yeah.
Lakini tukio jingine ambalo tuliona ni la Mason Greenwood, pia alikuwa Manchester United pale pale kwa ajili ya ubakaji. Unaona? Kwa vitu kama hivyo kwa wenzetu.
Lakini pia tuliona kwa upande wa Mendy alikuwa beki wa Man City.
Yes. Sasa hapo ndo narudi sasa. Yaani kwa wenzetu vinakuwa vinatengeneza picha mbovu. Unajua sisi jamii zetu za Kiafrika pamoja na za wenzetu zipo tofauti. Yaani ndo maana ukaambiwa labda kila nchi au kila sehemu inakuwa na zile mila zake pamoja na desturi, unaona. Kwa hiyo tukimaanisha kwamba wao bwana watu ambao wana jamii za kizungu mara nyingi wanakuwa wanavithamini vile vitu, unaona. Mfano labda kwenye haya makosa ya unyanyasaji, unaona. Wao mara nyingi wanakuwa wanaona kuonewa kwa mwanamke, maana unajua sometimes ukienda kwenye zile haki pia mwanamke anakuwa na haki, unaona. Kwenye hilo sakata la Antony pia mimi binafsi nimelisikia kutokana na kufanyaje unyanyasaji ambaye alikuwa ni mke wake au mpenzi wake wa zamani, unaona.
Mpenzi wake zamani.
Kuna chanzo kimoja nilikipitia. Antony kama Antony amezilisha kwamba yeye hajafanya vitu kama hivyo.
Sio kweli.
Yes, lakini mwanamke au mpenzi wake wa zamani amepeleka vile vithibitisho ambavyo vilikuwa vinamfanya kwamba Antony aweze kukataa, ila yeye anavyo. Mfano ndo kama zile video clip ambazo alikuwa akimfanyia yale manyanyaso, unaona. Unajua uzuri bwana, siku hizi watu wameshaweka zile kamera. Kwa hiyo yani sometime ukiwa unafanya tukio labda, unaona, lazima tu ufanyaje wakunyake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajenga picha mbovu hasa kwenye timu kama Manchester United, unaona. Man U bwana, sakata la juzi la kutoka kwa Greenwood limewajengea picha mbovu sana, unaona. Kuna baadhi pia ya maneno yameanza kutamba mtaani.
Lakini Greenwood amepata timu Getafe ameenda kucheza.
Yes, kupata timu, unajua, yani kupata timu sikatai kwa sababu yeye ni career yake kama mchezaji.
Itamharibiaje wakati na ishaonekana kwamba hana hatia?
Unaona.
Yaani kwa Greenwood ni kwamba ameshamaliza, ameonekana hana hatia.
Lakini ngoja sasa nikwambie, kuna baadhi ya mashabiki tena asilimia labda naweza kusema 90% kwa mashabiki wa Man U bado wanaona kama Greenwood amechafua ile brand, unaona. Tukisemea club kama ya Manchester United kwenye vile vilabu vitano, unaona, pale Uingereza huwezi kuiacha vile vikubwa, unaona. Ukitaja zile top za vilabu hauwezi kumwacha mtu kama Manchester United. Kwa hiyo ni brand kubwa sana. Mashabiki wao kama wao wameona kama mtu kama Greenwood alikuwa anawaharibia ile CV. Ndio maana kitu ambacho walikuwa wanakitaka United ni kumbakiza. Unaona, ni kumbakiza Mason Greenwood kwenye kikosi kwa sababu alikuwa ameshaona alikuwa na mchango. Lakini kitu ambacho kimechangia ni mashabiki wa United baada ya kukataa. Na siku zote mashabiki ndio wana nguvu kwenye club. Labda nikuulize swali, wewe unaweza ukaenda uwanjani bila mashabiki?
Huwezi.
Yes, motivation haitakuwepo. Kwa hiyo kitu ambacho ameamua ni mashabiki kumkataa Greenwood kwa sababu amechafua nini?
Sasa ile hapa
Kachafua brand. Lakini Manchester United ile tunaweza kusema uongozi, unaona, wakakaa wakaamua kijana bado ana msaada kwetu.
Walichokifanya wakamtoa kwa mkopo kwa sababu bado anaona bado anamuona mtu kama Mason Greenwood ana mchango mkubwa sana kwenye timu.
Sasa tumtazame Antony. Bado ni mchezaji ambaye analihitaji soka. Yaani sio kwamba soka linamhitaji, analihitaji soka, lakini bado yani tuseme ana ndoto kubwa sana kwenye soka. Kwa hali kama hizi, matukio kama haya mapema pengine kama affect kwa kiasi gani?
Kwanza mimi nasema inaweza ika affect kwa yani pakubwa sana, mahali kubwa sana. Mfano mzuri ni kwa mtu kama Mendy ambaye alikuwa Manchester City, pia alikuwa anafahamika kwa makosa yale yale, unaona. Ila baada ya kujiunga na FC Lorient ya Ufaransa, kwanza ilimuaffect ile kisaikolojia. Tunasema cha kwanza inapunguza kile kiwango. Kama wewe mchezaji ambaye sasa umetoka kwenye kifungo alafu tena urudi kutengeneza fitness yako ile kimentality, physical, inakuwa ni ngumu sana kuweza kumrudisha mchezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinaweza kikachukua muda. Kwanza kinaweza kukuharibia ile career yako ya soka, ukiachana tu na ile uwanjani, ila watu watakuchukuliaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho mara nyingi kwa watu ambao wanakuwa wanafanya kwenye soka ni watu wachache sana kuweza kuwasikia vitu kama hivyo au vitendo kama hivyo ambavyo vinakuwa vinatokea.
Ni Antony Mateus dos Santos ambapo tunamfahamu kama Antony Winga ndani ya klabu ya Manchester United ambaye amekutwa na hatia ya makosa ya unyanyasaji wa kijinsia, na mpaka sasa tunavyozungumza tayari ameenda kuondolewa katika kikosi cha timu ya taifa kule nchini Brazil, ambapo Gabriel Jesus ameenda kuchukua nafasi yake kutokea Arsenal. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa ukitazama Dozen Selection, endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare, lakini nyuma ya kamera alisimama J to the world.